Kawaida kwenye maisha, mwanamke anapokuwa mjamzito, matarajio ya familia huwa ni kupata mtoto. Lakini kwa familia ya Hadija Nampamba anayeishi kata ya Kivuleni manispaa ya Lindi, mambo yamekuwa tofauti.
Ule mwaka ulikuwa mwaka na 2000 tulipata matatizo hayo. Mdogo wangu alipata na ujauzito pale, kalazimika tumeenda pale ana uchungu pale zahanati, tukaambiwa sasa hapa imeshindikana, mpelekeni Lindi Sokoine. Tukafungiwa matenga ndio tukakokotana kwenye baiskeli mpaka Lindi Sokoine. Tumefika kule mpaka yule mdogo wangu anapokewa anapelekwa kule leba, naitwa mimi kama dada yake. Akaniambia mama huyu naye je? Nikamwambia huyu mimi ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Akasema basi asifanyiwe upasuaji, nisubiri niende theater. Amerudisha na drip mbili kule za maji ya uchungu, akatundikiwa kule leba. Akaniambia umzuie mikono, nikamzuia. Baadaye ya masaa kama 4 hivi alijifungua na mtoto, ikawa bahati mbaya. Na yule mama mwenyewe akapoteza fahamu. Kwa kweli nilisikitika sana.
Wakazi wa eneo hili hulazimika kutembea umbali wa kilomita 65 kufata huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Sokoine.
Mama Samia namwombea tu salama, Mwenyezi Mungu amuweke, atufikirie binadamu sisi kwa kata hizi huku tulikuwa nyuma sana. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia badala hii na wengine atuongezee.
Huo umbali peke yake ni kiashiria tosha kwamba hapa kulikuwa kunahitaji huduma ya afya. Na huko tulikokwenda kujenga kote, assessment imefanyika kuonyesha watu waliopo lakini na mahitaji.
Ujenzi wa kituo cha afya unaoendelea hivi sasa unatajwa kuwa suluhu kubwa wanayoisubiri.
Naamini kama hichi kituo ingekuwa kipo, naamini tungeokoa maisha ya mtoto na ya mama vile vile.
Mama yuko kazini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.